Tunaanza ibada yetu kwa maombi. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa asubuhi ya leo ambayo tumepata tena. Asante kwa sababu tumekuwa tena mbele zako. Tunahitaji uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada mpaka tutakapomaliza. Uwe pamoja na sisi ambao tumekuwa hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali. Tunahitaji Bwana uonekane na ujitukuze katika mambo yote, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa namba 19. Namba 19.
Mungu
Tuna ngoja wote Roho yako Takatifu, tunaomba kwa imani umutume hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Washa
Washa moto
wako tena ndani ya mioyo
yetu,
hata vyote vya majani vikateketea sana. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako.
mioyoni
Utakase roho zetu na kiburi ukivunje, wewe umu mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Utujaze siku zote pendo lako kubwa
Utujaze Mungu,
sisi tuwe nyumba yako, Roho ya Utakatifu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine
Roho yako
mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako na karama zake Roho utuzigawie Bwana, na wagonjwa uwaponye, wote wakuone Mungu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine
Roho yako mioyoni mwetu Bwana,
utimize kazi yako. Tunaendelea kusikia na nyimbo za kwaya. Karibu.
Dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Kila mtu duniani ana cheti cha kujulisha ni wa taifa gani. Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Kila mtu duniani ana cheti cha kujulisha ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mtu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni. Watu wa taifa za dunia wanachangana, hatuwatambui, ila tusomapo vyeti vyao twawatambua ni wa taifa gani. Watu wa taifa za dunia wanachangana na hatuwatambui, ila tusomapo vyeti vyao twawatambua ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mtu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni. Hivyo hivyo kanisani wachangana watu wa taifa mbili, ila siku ya hukumu kila mtu atadhihirishwa ni wa taifa gani. Hivyo hivyo kanisani wachangana watu wa taifa mbili, ila siku ya hukumu ifikapo, kila mtu atadhihirishwa ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mtu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana. Tunasema karibu kwa nyimbo, asante kwa nyimbo, na tunasema karibu kwa wote ambao wanatufata Wakiwa hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali. Mungu awe pamoja na sisi sote, kwa sababu Mungu yeye ni mwenea, haiko kama sisi wanadamu. Mungu yuko hapa na duniani pote na popote pale kwa dakika moja. Na tunaenda kuombea mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno ili liweze kupata nafasi katika maisha ya wote ambao watalisikia. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana ambaye unaenea duniani. Tunahitaji kwa yoyote atakayesikia ujumbe kwa saa hizi, Bwana, awe ameupokea kama ni neno lako. Kila vyovyote vile ambavyo adui angeweza kumzubalisha navyo vishindwe na ipotelee mbali. Asante kwa sababu Yesu Kristo uko pamoja na wale wote ambao wanakuamini na wale wote ambao wana imani ya kuingia mbinguni, na usikubali adui kuima ama kunyang'anya watu kuingia katika ufalme wa mbinguni akiwatia katika dhambi mbalimbali. Kila vipingamizi na vitisho vya Ibilisi vipotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mnenaji umjaze nguvu, na sisi ambao tutasikia, sisi sote tuweze kufurika baraka kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo.